Shida gani? Yaani kwenda kumuita tu anasema namsumbua. I like it, oh my love. Kiakate. Kiakate. Njoo, uniambie unachokimbia hapa ni nini mpaka unanishtua mimi?
Queen, ama kweli dunia ya ulimwengu wa shujaa.
Kwa nini?
Mara ya kwanza napita pale kwenye ile barabara namkuta anko wako amelala pale usiku mzima na mke wake.
He, wamelala nje.
Amelala nje pale, mzee wa talent kabisa yule.
Mjomba wangu naye mimi.
Mjomba wako kabisa anko wako yule.
He, sasa kwa umepata nini?
Au kwa sijui, yani nimeogopeshwa na kitu kitendo sana. Ndio maana nikapita nakimbia hapo na naona niko naelekea kule kwa mwenyekiti.
Umesikia? Usiende huko kwa mwenyekiti. Wewe tu nitajua la kufanya.
Sawa, tukimbie tuwahi.
Wewe. Sasa naona unataka kunizoea. Hapa mjomba wangu yuko wapi?
Alikuwa kalala hapa hivi hapa chini, kalala hapa.
Wewe usiletee pigo za kishamba bwana.
Hapana, kalala hapa kabisa.
Umenitoa hapa. Umenitoa kule nyumbani. Hujui nafanya kazi gani? Unanileta kwenye upuuzi. Hapo umenisikia? Siku nyingi nikuta na mambo yangu kichwani, takuzingua.
Hapana. Au ilikuwa ni ndoto. Maana niliwacha hapa hapa kabisa, nitokee huko nikuacha hapa. Ah, basi tu.
Mtoto wako anatusumbua sana, na hii ndio adhabu ambayo tunaweza tukakupatia, maana hutaki kutoa kibuyu cha siri za kichawi. Hii ni ya kwangu tu, sijui mkubwa atakuja kukupa adhabu gani. Hapo utalima wewe peke yako mpaka maisha yako yote yatakuwa ni hapa hapa mpaka utapotupatia sisi kibuyu.
Mizimu ya bibi na mababu, nimekuja mahali hapa, nimezalishwa sana, nimelazwa nje. Mimi mzee wa talent, talent wangu nimelazwa nje. Nimekuja hapa kutaka msaada wenu. Nataka nimjue kijana aliyenilaza nje ili niweze kumpelekea moto. Sitaki ujinga kabisa mimi, na heshima zangu mimi hapa. Pia nataka tena msaada kutoka kwenu. Yule kijana alipopeleka kibuyu, nahitaji nimsaidie ili dunia iweze kuwa salama. Sema kwa ubaya mimi, ndio nipo kutetea haki mimi. Naomba msaada wenu. Bibi, babu, mzee wa talent yako, sauti yangu mimi. Nahitaji msaada wenu.
Ha? Mkaa mjomba.
Mwanangu.
Afadhali nimekuona. Shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Sijambo, naona chota chota maji.
Maana nyumbani hamna maji mwanangu, nimeona nije nichote.
Sasa mke wa mjomba, si unajua ni mambo yetu.
Kumekucha.
Hawezaki kukaa hapa.
Kumekucha sasa.
Hapa kuna kitu nataka nikwambie.
Ngoja nisimame. Kitu gani iko?
Mimi nilikisikia kwamba mlilala nje.
Kulilala nje ni maana yake nini? Kulilala nje maana yake nini?
Ilikuwa lini? Wiki ijayo iliyopita. Kuna dogodogo hivi rafiki yangu alikuja kuniambia kwamba mke wa mjomba wako anko kalazwa kule mitaroni. Ni kweli? Kwa nini nasikia?
Mwanangu, usilolijua ni sawa na usiku wa giza.
Kwa nini tena?
Hicho kinachoongelewa ni kweli,
Ina maana ni kweli.
lakini mpaka sasa hivi Usilolijua ni sawa na usiku wa giza. Hicho ulichoambiwa ni kweli, japo hujashuhudia.
Kumbe kweli mlilazwa nje.
Ndiyo, ni kweli, lakini mwanangu, ni changamoto tu za maisha, lakini na imani yatapita. Mpaka sasa simuelewi anko wako,
Kawaje?
yaani hadi nawaza nguvu zake amezipeleka wapi? Inafika hatua sisi tunanyenyuliwa ndani, mwanangu, tunanyenyuliwa ndani na kuja kulazwa nje.
Hii ni aibu kubwa.
Hem, niambie mwanangu, hiyo ni aibu iliyoje
Aibu kubwa kabisa. Yaani kama vijiji wakisikia kwenye hichi kijiji kwamba mjomba wangu yule anayotishika kwenye hichi kijiji kwamba kalazwa nje, taiweka sura yangu wapi?
mwanangu.
Hey.
Mi mwenyewe hapa nawaza sasa, tangu itokee hilo tukio sijamwona mume wangu na sijui atakaelekea wapi. Hapa nimekuja kuchota maji ili nimuwahi. Weka hapo ndoo tuchote maji tuondoke.
Poleni kwa waliowakuta.
Tushapoa, japo ni mambo tu madogo madogo atapita.
Hey.
Kijana, umefanya kazi kubwa sana na unahitaji pongezi, nikupe pongezi kijana. Piga kazi sana, piga kazi bwana, piga kazi bwana. Ametusumbua sana. Mtoto mdogo anatusumbua sana. Yaona kwamba tumekutoa mkulanga. Sasa hivi watu tunatiwa jinga, hatuna maana, hatueleweki, unataka kutuumbua. Hiyo nani nyingine bwana.
Mkubwa mimi nilikwambia. Yaani kazi itaisha mdogo mdogo kwa sababu ameshindwa kutupa kibuyu cha siri za kichawi. Mtoto wake anaendelea kutusumbua huko. Yeye atalima hapa mpaka kesho na kesho kutwa mkuu.
Hamna noma. Hamna noma. Hebu sasa kwanza mimi nijaribu kidogo. Piga kazi, piga kazi. Piga kazi bwana. Piga kazi. Cheki. Piga kazi bwana. Piga kazi bwana.
Wewe mti, nataka nikutoe dawa hii. Lengo langu liweze kutimiza kazi ninayokuifanya. Nataka nenda kukuchuma hapa. Nitakapokwenda kukufanyia kazi, timiza kazi ambayo nimekuchumia hapa wewe mti. Sasa basi, asiwepo bwege yote kuja kunisumbua mimi kwenye himaya yangu. Sasa nakuchuma.
Leo natoa leo, leo nachuma leo, oh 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 leo natoa leo, leo nachuma leo, leo natoa dawa natoa.
Kijana, wewe kijana, njoo mara moja. Fanya haraka. Sogea hapa. Hey. Kijana, unaniona pale unakimbia. Unaweza kuniambia unakimbizwa na nini?
Tangu siku ile nilipokuona pale umelazwa nje, nilipokupita pale umelala nje. Tamani hata kukuona, maana ndio maana nikikuona nakimbia.
Sasa nisikize kijana. Ulichokiona pale siku ile, naomba ukae kimya hapa hapa. Unapotoka hapa, usije kumwambia mtu mwingine ulichokiona kuhusu mimi na mke wangu. Unapoona nachuma hii dawa, hii dawa inaenda kumaliza kila kitu. Endapo ukitoa siri, taanza na wewe. Na ugeuza limbwata. Wewe unanyea ndoo. Umenielewa?
Sawa.
Ulichokiona hapa hapa, kibaki hapa hapa. Unaweza kaenda.
Wala leo natoa leo, leo nachuma dawa leo, wala leo natoa leo.
Babu. Inatosha, inatosha, inatosha. Inatosha hapo bwana. Sasa kijana, sina muda wa kupoteza tena.
Naam.
Au hatuna muda wa kupoteza. Nakupa tena kazi nyingine. Kanifuatie yule kijana, mimi nibaki na mwenyenyi tu huyu hapa. Nitamjua nitakumfanya kingine.
Tena mkubwa anakufaa, si unaona mafuta mafuta huyu.
Atulia, tulia, tulia, hizo tamaa zako ndo sitaki kabisa. Ya ukitaka yaani kunikorofisha ni hapo. Hebu tulia bwana.
Samahani basi.
Haya. Haya.
Lima. Yaani hapa ukimaliza hapa kuna shamba lingine la mpunga. Hapo limejaa manyasi kama yote. Lazima ulime mwaka huu. Na pia lazima tumchukue mtoto wako, tumuue, tumgaragaze, tumfanye tutakavyo. Tumejifanya muuni, si ndo wauni wenzako.
Haya, na wewe umepotelea wapi?
Unajua mama ni nini? Yaani rafiki yangu kamuuguza mama yake, na hapa ninapokuambia sasa hivi ndipo
Rafiki yako? Wa kike wa kiume?
Wa kiume.
Wa kiume? Au ndo mkwilima?
Mama bwana, hemu acha hizo.
Tuambizane maana vitoto vya 2000.
Sio unajua na wewe. Rafiki yangu mama yake yeye sasa. Ndo akawa ameniomba kwamba nibaki namwangalia mama yake. Yeye anaenda kufuata sijui dawa ya kumtibu, sijui aliongea. Hakuniambia kwamba mama yake kapata na nini, wala ameongea nini. Akaniomba mimi nikae na mama yake. Kwa ndo hivi namwangalia. Mpaka sasa hivi mama yake yani haliko vile vile. Sikia tunapozidi kinazidi kukucha, hali yake inabadilika. Kwa hiyo ndo hivyo mama yangu.
Ana ratiba ya kupona kweli yule?
Sidhani. Labda mpaka mkono wa Mungu.
Yaani mimi kwanza nakishangaa hiki kijiji. Sijui kimekumbwa na nini.
Yaani hata kabisa.
Mara sisi tunalazwa nje. Mara wagonjwa.
Mama huyo.
Tutajigawaje?
Kwa kalala nje.
Nani komage.
Aibu hii. Pole.
Tutote tuondoke.
Kwa ndo hayo mama yangu. Sasa hivi niko pale
Nyumbani uliwapa taarifa?
Niliwapa. Niliwapa mama yangu.
Uguza pole maana na mimi nina msalaba wangu.
Zo chu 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 chu. Alinisumbua sana huyu kijana. Mbio za sakafuni huishia ukingoni. Kibuyu tunakipata sasa. Tutakuwa wewe na huyo mama yako.
Hapana. Naomba kabisa msimwangamize mamangu. Mamangu ndiyo uhai wangu.
Maana lengo la mama yako ni kuweka siri za kichawi wazi. Yeye kashindwa, kamua kutume wewe. Kwa lengo lenu ni moja. Kifuatacho sasa, mmeshindwa kuweka wazi siri za kichawi. Hakika hii ni jamii ya siri, haiwezi katambaa duniani kwamba nyote mjue.
Sitokubali. Lengo langu ni kuikomboa dunia. Sitokubali wachawi mtutawale katika hii dunia. Nataka tuishi kutumikia Mungu tu, sio wa mashetani. Hizi siri za kichawi ndahakikisha nachukua kibuyu hiki na nakipeleka sehemu ambayo ni husika.
Kibuyu sasa kipo mikononi mwetu. Siri za kichawi zote zikatoka kamwe. Na mimi leo mkuu atafurahi sana na cheo ataniongeza. Sasa nakuwa wewe huku ulipo. Namfuata na huko mama yako. Lazima mtaisoma namba.